Mamlaka nyingine tunatoa kadi ya mpiga kura, na zoezi hili litaanza tarehe 31 ya mwezi huu hadi tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2019. Upo kaka?
Haya, kuna swali hapa, kaka anasema kadi yangu moja imekatika, lakini mbili baada ya kukatika pia imepotea.
Yes.
Unamwambiaje?
Nimeshamjibu kaka huyo kwamba naye anahusika aende katika vituo vya kuandikisha wapiga kura siku ya tarehe 31 saa 2 kamili asubuhi, vituo vitakuwa wazi, ataje majina yake matatu vizuri na kueleza hiyo shida yake, atapewa kadi nyingine mpya na ikiwezekana atapewa picha nyingine nzuri kabisa ambayo atakuwa na
Tarehe ngapi?
Mshebe.
Tarehe ngapi? Ameambiwa ni tarehe 31 mwezi wa 7 hadi tarehe 6 mwezi wa 8. Na kaka hapa anasema hivi, mimi nimehama kata moja kwenda kata nyingine. Jibu ni kwamba wewe ambaye umehama kata moja kwenda kata nyingine, nenda kwenye kata uliohamia, kwenye kituo mojawapo kilichopo katika mtaa wako ambao unategemea mwakani utapigia kura, nenda uambie kwamba mimi nilijiandikisha huko Kilimanjaro, sasa hivi niko hapa Babati, nataka kupiga kura mwakani katika kituo hichi hapa. Watahamisha zile taarifa kwenye mfumo ule wa BVR, sawa? Taarifa zako zitaonekana kwenye kituo hichi hapa. Baada ya hapo wataprint kadi nyingine ya mpiga kura watakupatia. Ukishapewa ile kadi itunze, utatumia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Naam.
Naam. Nikumbushe mkazi wa Babati hapa mkoa wa Manyara kwamba wale wagonjwa, watu wenye ulemavu, wazee wanaonyonyesha hawatapanga mstari siku ya kuandikisha wapiga kura.
Ndio, Kumbe
wao watafika na kuhudumiwa mara moja na kurejea nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo mwananchi mwenzangu, kama una ndugu mwenye matatizo hayo au kundi hilo, hakikisha anaingia kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Kakaangu hapa, samahani tuongee kidogo eh? Tarehe 31 mwezi huu mwaka 2019 hadi tarehe 9 mwezi wa 8, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itaboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Wazee, watu wenye ulemavu kama kakaangu hapa, picha kidogo.
Mimi naitwa Pastor Zakaria Salao.
Karibu.
Nafikiri kwamba zoezi hili kwa sababu limeanza mapema, ingependeza zaidi kama mtafika maeneo vijijini kidogo, sababu walemavu kule ni wengi na elimu hii ni ndogo kwao, na nafikiri itapendeza zaidi kwa sababu wao pia wanapenda kupiga kura, sababu nafikiri kwamba siku za mbeleni hapo hata serikali inakumbuka kwamba tuna kikao Dodoma kwa ajili ya walemavu, wakumbuka sana. Kwa hiyo itapendeza na wao wakipiga kura. Kwa hiyo ikiwa ujumbe huu wa kura ukiwafikia, watafurahi zaidi, wataona kwamba na wao wapo, hata hao wazee, hata na hao wajawazito.
Wananchi wapo nawaambiaje sasa? Wananchi wapo,
Wananchi wa Babati nawaambia tu ni kwamba wasiwafiche walemavu. Walemavu ni sehemu ya jamii, kwa sababu kuna walemavu wa baadaye, sio tuliokuwepo hivi sasa. Na pia wasione kwamba wako mbali, atakaojichanganye na hao ambao wanajiona wao sio walemavu. Lazima wawe na nguvu kuona kwamba sisi ni mojawapo.
Zoezi inaanza tarehe ngapi hapa zoezi?
Tarehe 31 mwezi wa 7.
Ndio. Zoezi linaanza tarehe 31 mwezi wa 7 na litakamilika hapa tarehe 6 mwezi wa 8 2019. Ndio.
Uko sawa sawa.
Asante sana. Mbali bwana.
Sababu umeonyesha ushirikiano na umetoa ushauri mzuri kwa tume.
Yes.
Nashukuru pia kwa kunivalisha, inaweza kawa ni nembo na watu wengine wakaona kwamba niko sawa sawa kweli.
Asante sana.
Asante sana.
Ndio.
Usisahau zoezi linaanza tarehe 31 mwezi huu wa 7 mpaka kama makazi kwenye kata moja au nyingine, kama uko pale pale huna haja ya kwenda kwenye kituo. Zoezi hili ni kwa ajili ya wale vijana waliotimiza miaka 18. Hawa wamesamehewa kukaa foleni, kwamba wakienda pale moja kwa moja wanakwenda wanaandikishwa na kuondoka. Kwa hiyo mama, ukiwa na mtoto mchanga huna sababu ya kuogopa eti mwanangu atachelewa kumlisha uji au vipi, kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetoa fursa.
Kwa watu hao kupata huduma za haraka na ili waweze kurudi nyumbani. Huyu ndugu yangu hapa tuliompa t-shirt, yeye akienda pale wala hakai foleni, apaki bajaji yake pale pembeni, anajiandikisha, anaondoka. La, umempeleka mgonjwa, ukenda pale unamwandikisha mgonjwa wako, anaondoka. Mama mjamzito, mama mwenye mtoto mchanga, mama mwenye matatizo yoyote, mtu yoyote akienda pale anapata huduma bila ya matatizo na kwa haraka zaidi. Nawaomba jitahidini, wale ambao mlikuwa mnasikitika kadi zenu zimepotea, wale ambao mlikuwa mnasikitika kadi zenu zimeharibika, wengine walikuwa majina yalikosewa, wote hawa waende vituoni ili wakajiandikishe wapate kadi nyingine mpya. Tahadhari, ni vema ukipewa kadi yako mpya isome pale pale ili ujue, je, kilichoandikwa ndicho wewe ulichotamka? Kama sio wakurekebishie.
Sawa kabisa.
Isiwe kama mwaka 2015 watu anatoka na kadi, akifika anafungua, yeye Bakari anafungua nakuta ana kadi ya Amina mfukoni. Siku na siku anakwenda sasa, mimi kadi yangu imeandikwa Amina. Kosa hilo ni kwamba hakusoma pale kwenye kituo. Tafadhali ukipewa kadi yako isome ili uhakiki majina yako na tarehe zako za kuzaliwa kama ziko sahihi.
Sawa kabisa. Lakini pia tuwakumbushe kwamba zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linahusisha pia kuwaondoa kwenye daftari wale ambao wamepoteza sifa za kuendelea kuwemo.
Ndio.
Unajua ni watu gani hao? Mojawapo ni wale marehemu. Ya mwaka 2015 alijiandikisha na huenda hata akapiga kura, lakini mara baada ya uchaguzi mkuu amefariki. Sasa haipendezi kuendelea kuwepo katika orodha ya wapiga kura majina ya marehemu, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo zoezi hili kuanzia tarehe 31 hadi tarehe 6 tutaondoa pia majina ya marehemu wote ili daftari letu liwe safi. Cha kufanya kwa wale ndugu wa karibu ambao wana taarifa za marehemu au ndugu yao ambaye amefariki na wanajua hata ile kadi ilipo, cha kufanya waichukue ile kadi ya marehemu waambatishe pamoja na tangazo la kifo ama cheti cha kifo cha ndugu yao, waende kwa afisa mwandikishaji pale kituoni ili wamwambie kwamba huyu ndugu yetu alijiandikisha na yumo katika orodha, sasa hivi alishafariki, basi tunaomba taarifa zake ziweze kuondolewa na kadi yake hii hapa na cheti chake cha kifo hichi hapa. Basi kitakachofanyika pale ni yule afisa aliyepo katika ile BVR kiti atafuta zile taarifa za muhusika za huyo marehemu, ili kwamba daftari letu lisiendelee kuwa na majina ya watu ambao wamepoteza sifa. Lakini pia watu wengine ambao wamepoteza sifa ni wale ambao wanatumikia vifungo, wapo gerezani kwa zaidi ya miezi 6. Wao pia nao hawahitajiki kuendelea kuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo zoezi hili pia litahusisha kuwaondoa hao wote.
Kuna swali.
Naam.
Hebu uliza.
Uliza.
Yaani nasema hivi, yaani ulivyojiandikisha labda walikosea kuandika, maana unakuta majina ulioandikiwa mawili ni tofauti, ila picha ni yenyewe.
Ile ile. Aha. Sawa, swali lako tumelipata vizuri kwamba jina lako limekosewa kwenye ile kadi ulionayo, lakini picha ni ile ile, mwaka wa kuzaliwa ile ile. Kwa hiyo ni herufi tu chache zimekosewa. Wewe cha kufanya, chukua kadi yako tarehe 31, nenda katika kituo kile ulichojiandikishia, kawaambie kwamba mimi taarifa zilizomo katika kadi hii zilikosewa, tafadhali naomba zirekebishwe. Taarifa hizo zitarekebishiwa, basi ile kadi itabaki kituoni na utapewa kadi nyingine mpya yenye taarifa zilizo sahihi.
Kwa nyongeza, inawezekana huyo mtu amejiandikisha lakini kadi yake imepotea au imevunjika. Kama imepotea kadi, aende kwenye kituo amweleze mwandikishaji, mimi nimeandika hapa kwa jina, ataje lile ambalo lipo katika BVR.
Sawa.
Unasikia kaka?
Lile jina ambalo lipo katika hiyo kadi, hata kama wewe unaitwa Bakari au unaitwa John au nani, kadi yako hiyo ilikuwa imeandikwa Amina. Sasa mimi jina langu lilikosewa, mimi naitwa Bakari, ila kadi yangu iliandikwa Amina fulani.
Sawa kabisa.
Yule operator atatafuta jina la Amina, litakuja lenye sura yako wewe. Sasa pale ndio atabadilisha sasa kutoka jina la Amina kuja jina lako wewe, na kama hata mwaka amekosewa ataandikisha mwaka wako sahihi. Kwa hiyo hata kama kadi imepotea, usisite kwenda kituoni. Nenda kituoni, taja majina yako uliyojiandikisha mwanzo, ili BVR operator iwe rahisi kulipata jina kwenye BVR kit yetu, kwa sababu mashine yetu ina uwezo wa kukutambua wewe ukitaja majina yako yote matatu kwa usahihi, au hata ukitaja namba zako za simu ulizojiandikishia wakati ule zoezi la mwaka 2015, itaita jina lako, itakuja pale, utarekebishiwa, utapewa kadi nyingine itakayosomeka sahihi kwa jina lako. Una hoja?
Naam, tumsikilize kama ana hoja.
Una?
Hana. Basi hebu muulize kama ameelewa sifa hizo.
Juzi juzi hapo. Mimi nilikuwa nauliza.
Uliza.
Watoto wangu alifariki mwezi wa 4.
Sogeza maiki kidogo.
Mama watoto wangu alifariki mwezi wa 4.
Ndio.
Na alishaandikisha na jina niliona katika nani zile yale matangazo waliotoa.
Ndio.
Je, kwa hapo itakuwaje? Japo hapakuwa na matatizo, itakuwa kweli hapo ingalau ili kufuta hilo jina?
Aha. Kadi yake unayo, si ndio? Aha.
Huyo unasikia kaka? Anasema amejiandikisha juzi. Maana ni kwamba amejiandikisha kwenye vitambulisho vya uraia.
Aha. Sawa mwaka huu. Naam, tunawashukuru sana wakazi wa Babati na kwamba wameonyesha ushirikiano, mmeuliza maswali, mmetujibu vizuri, na leo tunawatakia kila la heri katika majukumu yenu wakati tunaendelea kutekeleza majukumu yetu. Hiyo ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Inakukumbusha tena taarifa hii, kumtaarifu na mwenzako, ndugu yako, kwamba tarehe 31 mwezi huu wa 7 hadi tarehe 6 mwezi wa 8 zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura litafanyika katika maeneo yetu haya ya Babati. Hivyo tujitokeze, twende, muulize na mwenzako.
Pamoja na kuratibu uandikishwaji wa wapiga